Nguo yako iko tayari. Unaona bwana?
Ndio hivyo umwambie.
Ndio nakwambia.
Zaga.
Mtoto mbona ananivua nguo mwenzenu yule? Yaani sina hata hamu.
Kwa sasa atakuwa ameenda wapi?
Hata sijui. Basi asante. Asante.
Pole Masubira.
Mimi nimekuja kufuata sare yangu. Si unaona wenzangu wamevaa sare, mimi nimevaa hivi.
Mjumbe, kumbe nawe humo.
Kipanga atakuwa ndo kamtorosha. Niamini mimi, Kipanga kamtorosha Subira. Hataki aolewe.
Zaga zaga, si ataenda kumchinja kijana wa watu, Makoti.
Nikimkamata shingo yake halali yangu.
Vyovyote itakavyokuwa, Subira yeye ni mtu mzima, kama ameamua kufanya hivyo ana maana yake.
Subira. Ha. Wewe umefuata nini? Umerudi vipi?
Nilikuwepo mimi, nilikuja humu ndani kwako muda wote. Eh?
Nikakuleta nani tena humu?
Sasa nitaka nikipanga kati mimi nilikuwa jamani. Na nilikaa hapo kwenye kochi lakini cha kushangaza mnaamka nimejikuta niko kitandani. Mimi nilikaa hapo Kipanga, si nilikuja kwako nimekwambia unihifadhi wewe.
Wewe mimi nilikutoa hapa nikakupeleka kwa Kipanga. Sasa ndo najiuliza humu umeingia ingiaje tena?
Kwa Kipanga?
Ndio.
Mimi? Saa ngapi? Muda gani? Wewe Madebe, wewe Madebe cha uongo Madebe. Mimi jamani si tumeongea hapa mimi Madebe nikakwambia mimi nakuja kukunistiri. Mimi kwa Kipanga nimefikaje Madebe wewe cha uongo na kama unipeleka mimi kwa Kipanga na maana ningekuwa kwa Kipanga. Sasa mbona niko ndani kwako lakini Madebe wewe jamani.
Subira, hebu nisikilize. Yaani ni bora ukosee kusema ukweli kuliko kuongea uongo kwa fasaha. Eh? Mimi nimekutoa hapa nimekupeleka kwa Kipanga.
Saa ngapi jamani?
Ulipoteza fahamu hapa. Ndio.
Mimi?
Unanitafutia matatizo kama hivyo.
Jamani Madebe, sijui kwa tunaongea wote hapa nikakwambia Madebe ni hifadhi kwako, mimi nimetoroka nyumbani. Mimi kwa Kipanga nimefika saa ngapi Madebe mimi jamani Madebe? Eh? Madebe unanidanganya. Yaani kunihifadhi ndani kwako sasa umeona umeamua tu tumie uongo mradi niondoke. Kweli.
Yaani amenipa aibu kubwa sana tena ya mwaka. Hata uso wangu sijui nitauweka wapi mwanangu.
Madebe. Madebe, Madebe. Madebe.
Vipi?
Mama, Subira amepatikana.
Subira kapatikana wapi?
Mama, Kuna sehemu yupo na yupo mikono salama kabisa. Na yupo tayari kuolewa hata sasa hivi mamangu.
Ina maana umezungumza naye?
Nimezungumza naye kabisa.
Sasa kilichomkimbiza kitu gani rafiki yangu eh?
Yaani mama, hata sijui kwa nini alikimbia.
Basi mwanangu, inabidi lazima babake alijue hili swala.
We mama, ukisema umwambie huyu mzee ataona kama mimi letu moja na Subira.
Haina jinsi. Lazima nimwambie.
Na ndio maana nilikuwa naogopa kukwambia hivyo mama.
Mwanangu, muonee huruma baba yako. Toka jana ana haha. Baba Subira, nakuhitaji hapa. Nasemekana Subira amepatikana na yuko sehemu salama tu, na anasema yuko tayari kuolewa kuanzia sasa. Tausi ndo alokuja kuniambia.
Wapi mumuona?
Kuna sehemu yupo.
Nilikuwa na aibu inanikamata jamani mimi. Aibu ilikuwa inanishika jamani mimi. Una uhakika amezungumza haya maneno unayosema?
Nimekutana naye na nimezungumza naye na yupo tayari kuolewa hata sasa hivi.
Mama Subira. Ngoja basi mimi niende kwa mzee Chepe. Sawa? Ikusudi kwa sababu kuna kikao kule. Wasije wakairisha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Lakini baba Subira, naomba usimfanye chochote, maana wewe nakujua. Hujaridhika hivyo hapo kuonekana kwa mtoto.
Hapana, sasa hivi kwa kweli hapana. Aibu iliyotaka kunikuta hapana mama. Siwezi kufanya chochote.
Mwache kwanza hili lipite.
Ngoja nimuwahi mzee Chepe.
Sawa. Kwa nini? Manake.
Mke wangu, yaani kwambie ukweli, yaani usiku wa leo sikupata usingizi kabisa kwa kile tukio ambalo limetokea jana.
Mume wangu ile fedhea.
Tena fedheha yenyewe kubwa.
Naona hata aibu kupita kwa mlango. Sijui hata ni kitu gani kile.
Hata yeye hamwisho kudiscuss.
Wewe tumekutoroka ndani bwana Joko.
Jamani, kwa kweli huku kwenu hatari.
Karibu dada.
Asante, maana nilipojimwagia maji kidogo naona afadhali. Hiyo kwetu kule tumeshazoea mambo ya hewa hewa, lakini huku kwenu ile joto haliishi. Hatari. Naona mpo vipi? Habari za mishemishe zinasemaje?
Tunashukuru. Sijui nani wanakupigia.
Zangu. Huko kijijini huyu atakuwa yule mkulima.
Kijijini.
Kabisa. Yaani naye yule naye ana wasiwasi, nafikiri mimi nalala huko huko.
Dada isiwe shemeji huyo alafu tena
Mama. Shemeji yako anajua mimi niko wapi bwana. Anajua kabisa kaenda kwa kakake.
Aya.
Hatari.
Karibu shemeji.
Ah, shemeji asante.
Mambo. Vipi, mbona umenuna?
Ah, shoga yako kanuna.
Kulikoni tena shemeji?
Ah, mambo unajua sehemu aliyokuwepo kuondoka ghafla na hivi.
Karibu bwana.
Ya, asante sana. Mambo vipi?
Safi.
Pole kwa kushtukiza.
Wala hamna shida, usijali shemeji.
Ah.
Ya kawaida.
Nimemleta shoga yako.
Wala hamna shida, karibu.
Asante.
Sio basi niweke mizigo kidogo hapa.
Ngoja tuongee kidogo kwanza.
Ah?
Manake mimi nilikuja ghafla tu, kwa hiyo hebu tuongee kidogo.
Ah, okay, hamna shida.
Tuongee mizigo ya chama.
Haya basi.
Sawa. Nilikuwa nasema hivi. Sasa hapa mimi sitaki kukaa sana. Nilikuwa nasema hivi. Bana, kwanza samahani kwa kukushtukiza. Ingawa Naima anasema mlishaongea mkaelewana, ndio maana mimi nimeamua nimlete huku. Unajua mimi sifahamu mambo yanavyoendelea. Yeye tu kanipigia simu analia, anasema rafiki yake sijui Clara akamwambia aondoke, mume wake hamtaki pale. Lakini jamaa yako mimi ni kila nikimwambia tutafute sehemu akae hataki.
Hamna shida shemeji, hapa nakaa peke yangu. Ataishi tu vizuri.
Eti
Wala usijali, wewe ondoa hofu, ondoa pressure. Kafika hapa.
bana, unajua na stress afu mimi nampenda rafiki yako.
Najua, wala hamna shida.
Yaani mimi naumia anavyohangaika wakati mimi nipo.
Hamna shida shemeji, ataisha. Hamna, mimi nitakaa naye karibu. Nitamliwaza kidogo, yataisha tu.
Eti basi mimi wakati nahangaikia masuala mengine, ngoja nimtafutie tu sehemu nzuri au sijui tu nimsafirisha safiri aende akae sehemu.
Hapana bana. Hapa hamna shida shemeji. Hapa niko mwenyewe, hamna shida.
Hapa hamna shida eh? Sasa mimi sikae. Hii nimemwachia kiasi fulani cha hela. Hii shemeji ya kwako wewe sasa.
Pindi huyu yuko hapa mtakuwa mnaweka sawa mambo mengine. Sawa eh?
Hamna shida.
Wewe mtakuwa naweka sawa mambo mengine. Yeye hela yake nimemwachia hapo.
Haya shemeji, wala usijali.
Haya.
Haya.
Haya tukakuona.
Haya shemeji.
Haya, asante, mimi niwahi.
Haya shemeji.
Dada, mimi nilikuwa nakusubiri ujimwagie maji.
Sawa sawa kabisa.
Na mimi niseme sijui mizimu au Mungu tu amepanga hili ambalo limetokea, sijui. Kwa sababu kuvunjika kwa hii ndoa na wewe umeingia, inawezekana kuna kitu hapa unataka wewe sasa ushiriki katika ndoa ya mwanao.
Jamani, kwani wewe unajua yule mpwa wako mwanangu pekee?
Ni kweli.
Hivi kweli mkipanda peke yako wewe unasikia kama huyu anavyonilaumu, oh kigelegele nikipiga peke yako.
Umeniachia peke yangu mwenzangu, unajimwaya mwaya.
Umeona? Labda mizimu ikaona ngoja leo nifike.
Ndio.
Yule mkulima kanikera sana, lakini midamu leo nimefika, hakuna kitakachoharibika kaka, tuko pamoja.
Sawa. Karibu.
Haya, sasa ninachotaka kujua tu labda. Hivi huyu mpwa wako anaoa familia gani?
Huyu bwana anaoa kwa Makoti.
Kwa Makoti. Makoti yupi?
Makoti si yule rafiki yangu dada.
Wifi. Umemsahau yule Makoti anakaa mtaa ule pale?
Ile wakati ule mimi nikisafiri namwachia familia, yeye anakuwa anaihudumia na kila kitu. Wewe umemsahau dada kweli?
Kumbe kaka yule.
Hey.
Ha?
Wifi vipi?
Vipi?
Kwani kuna tatizo?
Kaka, kwanza naomba samahani sana kwa kilichotokea. Tena sana kaka, nisamehe. Kaka, naomba nisamehe.
Kuna nini sasa dada? Mbona hivyo?
Kaka, huyu mpwa wako ambaye anataka kuoa hiyo familia, mtoto wa Makoti.
Eh? Wifi kweli?
Wifi, kwa nini niongee kitu mbele ya Mwenyezi Mungu? Aliponipa ujauzito yule bwana pap, ndio maana nikaamua kwenda kijijini. Aibu hii ningeiweka wapi? Kaka angenielewaje? Kaka, naomba nisamehe kakaangu.
Mume wangu mtihani juu ya mtihani.
Naomba nisamehe bure.
Aisee, ndugu yangu, kwanza pole sana kwa yalokukuta.
Asante.
Pole sana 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 sana, kwa sababu unajua hili sio jambo dogo, yani kumtokea binadamu kikawaida, swala la ndoa, kwa sababu unajua ndugu, jamaa, marafiki, familia nzima ishahangaika kuorganize hizo situation zote za harusi, alafu end of the day mtu anakuwa ana disappear from nowhere. Sijui ndugu yangu, sababu sielewi kwanza ni nini kimemkuta shemeji mpaka sasa hivi sijui, ila it's a big thing my man, for real, it's a big thing.
Yeah.
Pole sana bro. Sijui yani mimi ninavyojisikia kama lingenitokea mimi ili jambo, sidhani ningeweza kama ningeweza kulihandle katika situation ambayo wewe uko, na ndio maana nakusifu, naona kwamba una moyo wa jiwe kabisa brother.
Nashukuru.
Oh God.
Lakini sasa hivi mimi sitaki kujiuliza kwa nini na kwa sababu gani aliamua kufanya hivyo. Kwa sababu kama unavyojua mimi nimekutana na matatizo mengi kwenye maisha, mitihani mikubwa ambayo imenivunja moyo, eh?
Yeah, sure.
Mpaka nimeharibu mipango yangu mingi, future yangu kwa asilimia kadhaa imeharibika, lakini sikukata tamaa. I'm still strong, so no way out.
But I think this one is too big for you, my man. Kwa sababu unajua najaribu kuimagine kwamba ndugu, jamaa, marafiki, acha hao mama ile kuhangaika nini nini nini, watu wameorganize situation nzima ya harusi, alafu mwisho wa siku mtu atokei. Yani unajua ni kitu ambacho familia inakaa imeangalia hivi, sio familia tu, unajua hata wale marafiki. Mzazi, pole sana ndugu yangu.
No way out. Lazima nipokee na nipumzike. Kwa this time nahitaji nipumzike, akili yangu kidogo ikae kwenye mfumo, ya, kwa sababu hili jambo limeniathiri kwa asilimia kubwa sana.
Yeah, you know, kae tulia kweli.
Ila unajua nini? Kila kitu kinatokea katika maisha ya mwanadamu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Pengine ungeforce au ungeolewa, ungeoa I mean, ingetokea matatizo mengine makubwa zaidi ya haya. Umeona? So tumwachie Mwenyezi Mungu aweze kuchukua mipango yake kwa mwanadamu wake.
Nogenda nihangaikane nzira nokutaka kukwelile nani we. Bali tena yeye. Bwana ndoa iko pale pale. Bwana Chepe. Mtoto nimempata.
Hakuna ndoa. Hakuna ndoa.
Bwana Chepe, yani ile tatizo la jana tu kutoroka binti basi imekuwa shida sana, ndoa ivunjike kweli? Hapana bwana. Mimi nifanya juhudi ujue, nifanya juhudi usiku kucha namtafuta mpaka nimempata. Eh?
Kaka, si umwambie?
Wewe unamjua?
Namkumbuka. Si dada? Eh? Bwana Wila. Mimi namkumbuka. Si kipindi kile Bwana Chepe ukisafiri unaacha familia na nitunza mimi, nisimkumbuke kweli dadangu?
Kama nilivyotangulia kusema, hakuna ndoa. Na ujue Jafari ni mwanao. Wewe Jafari ni mtoto wako uliozaa na yule dada. Sasa haiwezekani kuwa na ndoa wakaoana watu ndugu, haiwezekani.
Bwana Chepe. Bwana Chepe, wewe rafiki yangu bwana. Eh? Rafiki yangu muda mrefu tu. Mimi naomba tu unisamehe.
Na usikute hata yule mtoto kukimbia ni mambo ya mizimu. Kuepusha tu wale wasioane ndugu.
Kwani mwana Wila ndo Jafari?
Bwana Makoti, tusipoteze muda. Kama nilivyokuambia kutangulia kusema, hapa ndoa hakuna, kwa sababu hao ni wote watatu watoto wa baba mmoja. Inaonyesha kumbe kuvunjika kwa ile ndoa kulikuwa na jambo la heri sana, na ujio wa dada ameweka kila kitu kiko wazi.
La sivyo watoto wangeoana ndugu.
Hey,
Unajua tena ujana kipindi kile kweli niliteleza tu hapo. Lakini sikuwahi jua kabisa kwamba ndo Jafari anayekuja kuoa kwenye familia yangu, kwamba ndo mwanangu mimi.
unajua haya ndo matatizo yenu ya kuficha ficha. Yaani mnafanya vitu vya usiri. Yaani umeficha umeficha matatizo. Leo mambo yamekuwa kama haya. Watoto wamekuwa, watu wanatembea, watu wanazunguka duniani, watu wanakutana. Sasa kumbe watu wa familia moja, wa baba mmoja. Sasa nini? Kulikuwa na ugumu gani dada wa kulizungumza hili mapema na tukatafutia njia na jawabu la kulifanya?
Na watoto wa siku hizi sasa. Sijui kama wale wa
Bado nawaza hivi, hawa kwa mahusiano yao na ukaribu wao hakuna chochote walichokifanya
Bwana Chepe, unajua sisi sote watu wazima na ni ujana tu kipindi kile kwa kweli. Ndio maana naomba radhi. Na hata ukimlaumu dada hapa ni kosa ni la kwangu mimi, mimi naomba unisamehe tu.
hivi? Jafari wapi? Niitie Jafari kwanza aje hapa.
hayupo. Jafari kaondoka, kaomba aende akapumzike.
Nimeamini kila jambo linalotokea huwa lina sababu.
Jamani, make si tushakaribia naona.
Karibuni.
Kwa kweli.
Mama kakua. Mama kakua jamani, za hapa kwanza.
Salamu za nyumbani.
Safi. Shikamoni.
Karibuni, marahaba.
Marahaba. Asante. Naona imekuwa heri jamani. Kwanza poleni sana. Na mimi naweza nikajiambia vile vile pole. Kwa sababu yale mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Tukana mtoto ameonekana nikasema hata ngoja niende huko huko nikaongeze nguvu kwanza kwa mume wangu. Jamani, shughuli ipo, wala hata msiwe na wasiwasi.
Shemeji, ndoa hakuna.
Ndoa hakuna.
Mke wangu. Ni jambo gumu kidogo, lakini kwa sababu tayari limeshafika inabidi tu kulisema. Mimi naomba niko chini ya miguu yako mke wangu, naomba nisamehe. Nisamehe sana, nisamehe mimi.
Sasa nikusamehe nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
Shemeji, huyu mwache, nisikilize mimi. Huyu ni Mwanawila, ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Huyu ndio mama yake Jafari.
Jamani. Kumbe mwile. Sasa si unaona? Na ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona sijakuona eh?
Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo, shemeji, ndoa hakuna.
Kwa hiyo msimamo wako ule ule kwa lipi kwani sasa?
Shemeji, Jafari ni mtoto wa Makoti.
Mimi nasema ndoa hiko pale pale, hakibadiliki kitu.
Unasemaje?
Mimi baba, kiukweli nimekuja kuanza maisha upya.
Kwa hiyo wewe unataka kufanya maisha hapa kwangu?
Nataka nikwambie kitu ambacho hujui babu. Mimi mama alinisimulia kila kitu, kila kitu alinisimulia. Hii nyumba babu anafariki, mza mama alimpa urithi mama. Hata wewe baba unakaa hapa, unakaa kwenye nyumba ya mama.
Wewe unataka kunivunjia heshima sio?
Subira si damu yako.
Unamuona mwanamke kwa mshenzi? Mimi Subira mimi namlea miaka yote, kumbe mtoto wangu, sio mtoto wangu.
Nikamwambia Subira mtoto wa fundi zagazaga.
Mungu wangu.
Kwisha habari.
Ushakuwa na hela wewe eh?
Umeotea. Mfalme njozi wangu. Hiyo yako ya nguo.
Matatizo, matatizo.
Hii hapa utanunua vitu vyako vya ndani, chakula, kila kitu.